Polo kwema?
Kaka, kusiwe kwema kaka, hii zaidi ya sikukuu kaka. Wanaume tunabanjuka tu. Yaani unaambia leo tunaimba hani na mpenzi wangu. Sasa huyo hani huyo naanza kumsaka leo kuelekea tarehe 16.
Kidogo.
Na mpenzi wangu hani, siku nakupigia sikuoni, ila nitamuona tarehe 16. Juzi limetoka kubweka hapa linapiga piga kelele hapa. Sasa waambie hivi, ukimwona mtu anapiga sana kelele na kurusha miguu, huyo ana dalili zote za kufa. Anatafuta mumewe alipo. Sasa tarehe 16 najua nitaenda kumtafutia wapi.
Show ya kibabe wanakuambia inapigwa hapa.
Show ya kibabe kutoka wapi? Yule nani yule mpaka matope yule nani yule Mbosso. Yule Mbosso kwanza kishoo chake kakopi na kupesti. Angalia ile show nani ile style aloingia nayo ile ya kupaka mitope na watu wanasema mazombi. Ile style katafuta picha moja linaitwa Mad Max Fury Road.
Inaitwaje?
Mad Max Fury Road, yani kwa Kiswahili majanga barabarani. Sasa hilo picha nenda kalitafute hilo, ndio utajua kabisa yule Mbosso kakopi na kupesti hivi. Na akili yako kweli kabisa wewe binadamu unajiita zombi. Yaani umeshakufa, yani umeshakufa alafu umefufuka. Sasa yule Mbosso yule waambie leo anakwenda kufunikwa na mtoto mdogo kabisa Zuchu hani.
Wanasema ubunifu bwana.
Ubunifu utoke wapi? Bunifu buni cha kwako. Sasa wewe unakwenda kumwiga jamaa anaitwa Mad Max. Nenda kalitafuta hilo picha. Yaani alipoanza mpaka anaenda kumaliza ndo lile picha lilivyo linaitwa Mad Max Fury Road. Maana yake ajali za barabarani au majanga barabarani. Kwa hiyo yule social yake aloibuni mwenyewe, yule kakopi na kupesti. Sasa leo anakwenda kufunikwa na watoto wadogo akina Zuchu pamoja na D-Vox. Hawa watu unaniona mimi? Mimi ushawahi kuniona nimepaka matope, lakini mjini naenda. Unajipakaje matope? Ni mtu uliokufa wewe Ubunifu mbona kaiga kwa Mad Max?
Ule ubunifu mzee wa Utopolo.
Mbona unielewi ni kitu ninachokizungumza? Mbunifu yuko hivi, unabuni style ya kuingia nayo wewe. Sio unaelewana? Lakini wewe unaenda kumuiga mtu style inaitwa Mad Max Fury Road. Wewe umemuiga mtu hapo. Buni wewe. Sasa leo tunakwenda kuwafunika vibaya vibaya na kumtafuta. Kwanza ile send off ya juzi, ile ya juzi send off ile, waambieni leo tunakwenda sasa kumnunulia mtu shela. Na hilo shela tunamvisha lini? Tarehe 16. Angalia kwanza ukitaka kujua na timu mbovu. Goli la kwanza wameshinda wana furaha. Goli la pili wameshinda wana furaha. Wao wanawaza tarehe 16. Kwa taarifa nilizozipata kupitia kundi langu la Wanyalu Gang Star Group, ile mechi wameinunua, wamemnunua Gor Mahia kapewa pesa kwenye Mpesa ndio wamepata kushinda. Waambia bwana msituharibie shughuli, msiwe kama Yanga.
Ile timu bora wanakuambia iko nafasi ya pili kwa imemaliza nafasi ya pili.
Juzi amekutana pipa na mfuniko. Juzi amekutana pipa na mfuniko. Sasa ukitaka kujua pipa na mfuniko, naambia baada ya kumalizika kile kinani kile send off ya juzi ile, shabiki gani alofurahi au mchezaji gani kafurahi pale, viongozi gani amefurahi? We mtu umemnunua, umempa pesa kwenye Mpesa, unashinda vigoli viwili. Sasa unakwenda kukutana na wakulungwa tarehe 16. Na ndio maana kwenye ukanda huu wa Afrika watu hawataki kumwalika Yanga. Yanga akifika na haribu. Angalau tulivyomharibia shughuli ile nani yule nani Lion Sport kule. Lion Sport tumeona tumeharibu shughuli, watu wamegeuka. Ndio maana sasa hivi watu hawataki kutualika. Sasa unavyokwenda kumnunua Gor Mahia utapata kikosi bora hapo.
Geuka nyuma kidogo uone.
Ndio maana nimekuambia Yanga huku kuna mambo. Sasa wewe subiri tarehe 16.
Hebu muite kidogo tusikie.
Na mpenzi wangu Farida hani anaitwa Farida. Anaitwa Farida. Niliposema kwamba kuna unamwona mdada? Wewe unaona kapaka matope hapo? Na mpenzi wangu hani tunamtafuta hani sasa tarehe 16. Na mpenzi wangu hani nakutafuta mbona sikuoni hani.
Nipo mpenzi wangu.
Sasa tarehe 16, tarehe 16 mtoto wa Mudi Shera anakuja kumvisha. Alafu
Naona kwanza uzi bwana.
unajua kwanza inaitwa Golden Denif. Unaposema Golden Denif ni Golden Denif. Humu hamna mabango. Na ndio maana unamuona akasimama jabonyea. So unavaje? Anaitwa Farida Yanga. Unaona Farida Yanga. Na haina mabaka mabaka wala matope matope. Kwa hiyo amevaa jezi haina makorokoro, haina majina majina ya watu. So unavaa jezi mara hapa imeandikwa Bite, mara hapa imeandikwa sijui Dida, mara hapa imeandikwa sijui yule nani yule na Ambaruti, mara hapa imeandikwa Mudi, mara hapa imeandikwa Foundation, mara hapo imekuwa Bamedi, Muzabia, Prisoner, why? Sasa waambieni tarehe 16 avae vimini waje tuhudumie sasa. Yaani tarehe 16 lete moja moto moja baridi, lazima tuhudumie wale.
Wanasema warembo wazuri wako Young Africans.
Sasa wewe ukitaka kujua kabisa, hebu angalia, kapaka masizi huyu. Huyu kawa zombi. Kwa kule kuna mazombi.
Muulize. Muulize tuingii bure. Unaona hii vipi?
Uno watu unaona?
Hii ni vipi mnaona? Hatuingii bure, tutope timu yetu sisi.
Unaona?
Na sisi wanachama hapo pia Tunaipenda timu yetu, tunasubiri wachumba zetu waje.
Tarehe 10 tarehe 10.
Tarehe 16. Wachumba zetu tunasubiri wale pale. Wameshazoea tunapakata tu. Baby.
Manda nyundo.
Nyundo tunayo. Inakuja sasa hivi utaiona. Sasa hivi wanaingia tunapiga kichwani. Chapa na chapa.
Sasa bana, kuna swala moja watoto wa Mudi wanatupigia kelele, walisema wameujaza si uwanja kwa Mkapa. Watoto wa Mudi kwanza ule uwanja hawajaujaza kupitia tiketi za juzi kwenye ule send off ya juzi. Kumbukumbu zangu na waandishi wa habari nyenyewe mashahidi, kuelekea ile michezo ya kombe la shirikisho, mnakumbuka alitakaga kuja kuchezea hapa, watu wakakata tiketi kwa wingi, ambao sio mitoto ya Mudi na ambao sio ni mitoto ya Mudi. Baada ya hapo Kafa akasema mchezo umeahirishwa unapelekwa Zanzibar. Uongo, kupitia semaji lao Ame akang'ang'ania mashabiki kwamba nunueni tiketi kwa wingi, mchezo uko huko kwa Mkapa. Watu wakamwambia bwana mchezo umepelekwa Zanzibar, kwamba nunueni. Mwisho wa siku alivyoona wale Kafu wako serious, kweli ile mechi kapelekwa Zanzibar. Sasa piga mahesabu, kombe la shirikisho lilikuwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5. Kwa tiketi za juzi sio za mchezo ule wa juzi, tiketi za mwezi wa 5 kombe la shirikisho. Kwa juzi wamejaa mashabiki yao pamoja na ambao sio mashabiki yao.
Ulimuona Soa lakini
Zo kacheza dakika 20 kagusa mpira mara mbili, na ndio maana alivyotolewa. Zoa tena yule kapaka bleach anajifananisha na Pacome, mwambie hawezi Pacome alinganishwi na mtu yoyote ambaye yupo kwa watoto wa Mudi. Pacome hakuna mtu akumlinganisha na mitoto wa Mudi. Tena mwambieni yule nani Zoa yule kupaka bleach angalau mguuni imo. So unapaka bleach mguuni hamna kitu kaka, au matumizi mabaya ya bleach. Kwa hiyo tumwambie na yule nani Mutale yule Saidolo changamka, naye mwenyewe tumemwona kapaka bleach. Budo yule mimi namuitaga Saidolo changamka. Sasa mwambie tarehe 16 waambieni zile bleach zao wazitoe kabla tujaenda kuwanyoa tarehe 16. Kaka tarehe 16 na kwenda kumshushia tsunami mtoto wa mno. Hivi waandishi wa habari, hivi nyinyi mashahidi kweli kile kikosi nilichokiona juzi ndio kile kinataka kuja kushindana na sisi tarehe 16? Sasa mimi nawapa angalizo. Kama ndio timu ile ile ya under 20, maana kuna vitoto kama vitatu vilitambulishwa wanasema sio amevitoa sio under 20. Sasa vile vitoto vile chekechea vile ndio kuja kushindana Boyeli kweli jamani? Sasa waambieni kama ndio timu ile ile ya juzi ile, mimi nawapa angalizo kama ifuatavyo. Kuelekea mechi ya tarehe 16 sio dabi, kibonde wangu, mwembe wa uani, pombe ya ngomani. Waambieni hivi, kwenye goli pale wanaposema kakaa golikipa kwenye milingoti mitatu, magolikipa wale watatu wote wakae kwa pamoja. Sio unaelewa, wote wakae kwa pamoja kupunguza idadi ya magoli. Alafu kwenye pichi waambie katika wachezaji wote waliosajili 20 na ngapi, wote waingie kwa pamoja. Alafu pale mimi napeleka wachezaji wangu wanne tu. Namweka Boyeli, namweka Balankonte, golini namweka Diarra, namweka Baka, namweka Mzize, biashara imeisha. Hao wanatosha wao tu. Maana nikiingiza tu za wachezaji 11 naona 7 zinamhusu mtoto wa Mode.
Aucho hayupo lakini kumbuka.
Aucho mwite dokta. Na ndio maana ukiwasikiliza watoto wa Mode wanakuambia Aucho yupo. Sasa mimi yeye alikuwa anaitwa dokta, si ndio hivyo? Sasa nimemtoa dokta, nimemleta mganga mfawidhi. Wewe mwenyewe unajua kabisa. Sasa unaitika hujasikia au? Nimemtoa dokta Walidi Aucho, nimleta mganga mfawidhi. Ah, Balankonte hilo. Hilo. Sasa pale nina watu ambao ni mganga mfawidhi na unamjua yule mwingine anaitwa nani yule mwingine yule? Hapa namba 3 unamjua yule anaitwa nani? Sio Shabalala, na mbona mkoshea anaitwa nani? Mohamed Salah. Mbona mkoshea heshima? Anaitwa Mohamed Salah. Anaitwa Mohamed Salah. Wewe subiri tarehe 16. Ndio maana nimekwambia, yani kupeleka barua TFF walikuwa wanastahili kabisa. Maana tsunami wakwenda kumshushia tarehe 16 mtoto wa Mode. Eh bwana, hivi yule kocha Fadlu nampa angalizo. Kama timu ndio ile inakuja kucheza kama alivyosema yeye, timu haina striker. Mwambie tarehe 16 anavotoka hotelini aje na mabegi. Safari ya kwenda kwao imeiva. Na wale watoto wa Mudi walivyokuwa wahuni wale hawatakagi kuwagia wacheza nani makocha wao nauli. Yule Fadlu nitamsindikiza kwenye vimbinyiko Mbezi kule. Yaani mechi na saa 11. Saa moja moja zitakuwa imeisha. Mwambie mimi nitamsindikiza kwenye vimbinyiko Mbezi kule, anaenda kupanda vimbinyiko kule. Safari yake imeshaiva kaka. Nini yule Fadlu hana timu mle kaka. Nimekwambia hivi. Foz, mwito Fozi. Anaitwa Fozi. Sasa wewe jina lenyewe anaitwa Fozi, si Fox sijui. Yaani nimekwambia anaitwa Fozi ama Fox. Sasa hilo jina la Fox kwanza nitakuwa ule uko umeshiba. Ndio unatamka. Wewe mtu anaitwa Fadlu, mtu anaitwa Fox. Hebu angalia God, jina gani imekaa kiprofessional?
Mambo acheki yule bwana.
Nimekwambia hivi. Yaani uwe kwanza ukitaka kujua anacheka ama acheki, wewe subiri tarehe 16. Ndio maana nimekwambia leo kuna nyimbo tunakwenda kuziimba. Na mpenzi wangu ani Na kutafuta mbona sikuoni? Sasa kumuona mimi nitamuona tarehe 16. Nimekwambia mtoto wa Mudi kesho Jumanne nambufua. Hapo anakwenda kwenye ile timu nani wale? Anaenda wapi kule? Wapi? Anaenda kucheza na nani ile timu? Botswana. Hapa kwa Makonde kwa chini yake. Mimi naenda Angola. Tunavyorudi msubirieni kwenye vimbinyiko.
Wanakula karanga bwana, umeona? Wanakula karanga.
Watoto wa Mudi sio walisema unajua nini? Unajua wanamjibu mtoto wa Mudi. Maana watoto wa Mudi wanasema kuelekea tarehe 16 wanasema nakula nazi, wanasema nakula sijui karanga, sio nakula vifuu. Sasa tarehe 10 na ngapi? Tarehe 16. Hicho kichwa unaona hii? Na wanasema naona kula karanga na mimi nashushia nakula.
Ongeza nyingine.
Sasa tarehe 16 hicho kichwa ambacho anauliza kichwa gani? Mwambieni hivi. Tutakapombonda ndio ambao tukao maanisha kichwa hicho. Mtoto wa Mudi anakwenda kutokea wapi? Kwa pila lile bovu. Watu wenyewe wanaitwa mazombi. Sasa zombi kashakufa huyo. Ona miwani yangu inadondoka. Kwa tarehe 16 na kwenda kuua jitu, na kwenda kupiga paka mpaka ulomfuga. Kaka mtoto wa Mudi achomoki kaka, na kwenda kumzu. Natamani waambie mashabiki wa Yanga. Kata tiketi kwa wingi kuelekea tarehe 16. Nimekwambia hivi, tarehe 16 kama timu ile ile ile. Naombea mashabiki wa watoto wa Mudi wasije kabisa uwanjani, wasije. Kwa sababu kihama anachokwenda kumdondoshea siku ya tarehe 16 hiyo itakuwa ni baba mkanye mwanao.
Ukiangalia angalia unaona jezi mpya nyingi kweli?
Ni jezi. Kwani Golden Nifu sioni kaka? We Golden Nifu. Kwanza hapo tuko ngapi? Njoo 1 2 3, hapa tuko watatu. Kwa hiyo ukiangalia haya 1 3 4 5 6 7. Majezi hapo ya kumwaga, hapo hazinaga kokolo, hatunaga tena, hazina mabango. Kwa sababu zile jezi za watoto wa Mudi watu mnaziona nyingi, hata mabango nao anachangia. Maana ile jezi ukiiona moja ukija kuchanganya na mabango, yani jezi moja sawa sana ikiwa na mabango, jezi moja sana 10.
Umeshika nini hiyo? Maliza na hiyo.
Hii huyu wewe tulia, mtoto wa Mudi namtisha hivyo.
Nyoka nyoka au nini?
Tarehe 16 mtoto wa Mudi atanieleza ni kwa nini mlima Kilimanjaro ni mkubwa lakini hautembea, atanieleza ni kwa nini mbwa mkali lakini hana mapembe. Mtoto wa Mudi mwambie tarehe 16 ni mabomu atomic atucheki na wewe wote. Mlete mtoto wa Mudi tarehe 10, nitamgaragaza. Mwambieni yule kocha wao Fadlu aje na mabegi kabisa.